Au anaingizwa, maana maneno lugha za hizi unaambiwa anaingizwa. Kuna sehemu maalum anaingizwa. Akiingizwa anapimwa pimwa, anageuzwa, geuka hivi, geuka na huku kidogo, geuka hapa, hapo ungenibania kidogo, inabanwa kabla haijatengenezwa. Nkubanie kwa hapa, hapo hapo. Hawa wanaharibu ndoa za watu, mafundi namna hii. Na tunawaambia kwamba mnachangia kuziharibu ndoa za watu kwa sababu ya kushona mishono ya X, mishono ya nguva, mishono kasorobo. Na kuna mishono si mibaya, lakini tunaomba watu waadilifu. Kama mishono ya titi moja liko nje likabakia na sidiria, huku kimebakia kitambaa cha kanzi kama bendera ya mkanda wa jeshi, huku kuna rangi nyingine na huku kuna rangi nyingine. Si vibaya. Mambo kama haya yanapunguza hata ajali katika ndoa. Mwendo unakuwa si wa kasi, ndoa inakuwa na mwendo wa wastani, kama ilivyo barabara, kilomita 30, kilomita 30, dereva hazidishi. Kwa hiyo mavazi kama yale ndani yanasababisha hasusa. Nikikwambia neno hasusa linapatikana kwa watu wahuni walevi. Akishalewa anataka hasusa. Hasusa ni kichapuzo cha pombe. Sasa na ndani ya ndoa kuna hasusa ambayo wengi hawana. Mwanamke uwe na hasusa, ufanye hasusa kwa hali yoyote, na mwanamume naye afanye hasusa, ili kuweza kupunguza ajali katika ndoa, maafa yanopatikana katika ndoa. Kuna waathirika wengi sana huko nje ambao hawamo kwenye ndoa. Wengine hawatamani kabisa ndoa kwa sababu walioyaona na walioyapata. Anasema ama kuoa kutia mkono kizani, ama kuoa ushenzi, bora mimi nifuge kimada. Kwa nini? Hakukumbana na baskeli, kakumbana na mkweche. Mkweche unaujua? Maneno ya watu wa zamani. Kuna baskeli safi, unapanda hata kama itakanyagajio unasikia tam tam tam, maana inalia kidogo, inalia kwa uzima ile baskeli yote imeshikamana. Lakini mkweche hata kama barabara safi unasikia kororo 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 kororo, maana mtu anaburura, hakuna budi tu tena. Halafu anajiuliza mwenyewe, na huu mnyororo nishautia mafuta hata sijui kitu gani, kororo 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 kororo. Mkweche huo. Sasa kumbana na mkweche utizame, ndio unamsikia mtu, mie kuolewa tena basi sitaki. Wallahi babake atamwishia, mwanangu olewa, ushakuwa mkubwa, mwanangu unanitia aibu, mwanangu ndoa ndo kwanza moja ile umeikataa, sitaki mtu yoyote, hata akija shekhe anatoka kibla simtaki. Kwa nini? Mwathirika huyu lazima apelekwe kwenye huduma, la sivyo atakufa. Apelekwe kwenye huduma chap chap, akimbizwe kwa gari la kumpeleka kwenye huduma. Ikiwa mgonjwa anachukuliwa kwa ambalesi, na huyo achukuliwe haraka, apelekwe wapi? Moja kwa moja, sio Ocean Road. Huyo anapelekwa moja kwa moja kwenye hospitali ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anafanywa dawa, inamwingia vizuri dawa, anapimwa vipimo vyote, halafu anaambiwa maneno mazuri kabisa. Na huyo atakayeingia awe ndiye ambayo kituo cha kuweza kufikia baada ya kwamba kashatoka kwenye hospitali, Aingizwe pale akapate huduma za kuweza kukaa pahala, kama anapotolewa mgonjwa wakati mwingine hospitali, mnaambiwa tunakupeni mgonjwa akatulie, asende pahala penye zogo, vurugu na nini na nini. Tena watu wanajua, unajua tumpeleke kule nyumba ya mjomba ile, kule ndo atakaa uzuri. Na mtu anotoka kwenye balaa la ndoa hivyo hivyo atafutwe pahala akatulie, asibughudhiwe, anini, mambo mazuri. Hali mbaya tilikuwa, lakini mshamtoa kwenye hali mbaya, kashapata huduma pengine, halafu anakuja kupata na yeye mkweche mwingine unamkalia juu. Sikiliza, balaa itakuwaje? Itakuwa kubwa sana balaa. Kuna watu akili zao zishaharibika. Kuna watu sasa hivi anasema, na waathirika watu wako katika hali mbili. Kuna waathirika wengine wameathirika kwa sababu ya ndoa zilokuwa salama, mpaka wakaathirika kukosa ndoa hawawezi. Kuna watu wanakuambia mimi siwezi kama mke wangu amefariki nitaoa mke mwingine. Imetokezea bahati mbaya yule tumeachana, lazima niongeze kwa sababu mimi ni mwathirika wa ndoa, siwezi kukaa peke yangu. Na mwanamke akifa mumewe anasema kwa vile kaathirika na mume alikuwa ni mtu mzuri kabisa, ni mtu ambaye mtulivu, anaiweka ndoa imara, anajua kubembeleza, anajua kumwengaenga mke. Sio kama leo jitu linakwenda kama jambazi ndani ya nyumba yake. Mwanamke anachezea mikono tu, ta, ta. Unapata mwanamme mafusho yake bangi, mnakalika ndani. Tena anakuambia mimi sitaki aya wala hadithi. Mtu gani yeye kaoa kwa dini gani wakati hataki aya wala hadithi? Hapo mwanamke ndo anapochanganyikiwa. Na hata kama utamuona kanenepa, basi unene wake ugonjwa. Maana usije ukasema anabughudha lakini anavobughudhiwa lakini bado anachanika. Huo ndo ugonjwa wenyewe, kwamba anakerwa na mwanadamu hakuzoea makero. Hata kama sisimizi atakupita tu hapo utajua mwanadamu hakuzoea makero bwana. Na ndio maana Mwenyezi Mungu tukimkera yeye anatukera, kwa sababu anajua wazi mwanadamu adhabu yake makero tu, hakuna kingine. Akutambaye tu sisimizi tayari ushaanza kujua hisia uko hivi, unaanza kujikunuta na huna raha, utaanza kuinuka hivi mpaka wenzio watakuuliza, je, nini tena? Nafikiri nina sisimizi. Utataka kuvueleza watu mpaka watu wakati mwingine wakuchangie mawazo, hebu ondoka basi nitako ndani kwa juu. Kama mwanamke unaonekana unavua magwaguro, mnenda kule ndani. Kwa sababu mwanadamu hawezi kero. Sikwambii ndani ya ndoa leo, sisimizi tu hali hiyo. Sikwambii mtu sasa ndo amekuwa mwenye kupekecha pekecha sisimizi, halafu ukaseme fulani ananenepa. Ananenepa basi tu huyo. Kama ilivyokuwa wale wagonjwa wa ukimwi wengine wanakula dawa sio wananenepa, lakini kiafya mzima. Si kila anaonenepa yuko kwenye raha. Hapana bwana. Kuna wengine hasa mili yao ikiwa raha hasa imemkolea, anakuwa mwembamba, halafu anakuwa strong, halafu anakuwa mzuri, mwembamba yuko fiti, mpaka vijana anasema basmat, mpopoo huo, kwenda na juu mwanamke, alafu mnamuona kawiva vizuri, katulia, anakula vidagara vyake mkia. Lakini maneno magumu si maneno ya mkia, vidagara tu ndo mkia, lakini maneno ya kumtoa nyoka pangoni. Subhanallah, utapatikana wapi leo? Vurugu tu. Ndoa hizi za kuchoma mapira ya gari ndani ya nyumba, moshi, harufu, la hamkaliki, kukohoa, pumzi kupanda juu, kachoma mtu pira la gari mfano wake ndani, mnakalika. Ndio ndoa za sasa hivi, baadhi yao, wengi wao waathirika wa ndoa. Sasa yuko yule ambaye kaathirika, kapata, ametulizwa vizuri, akatulia, basi unasikia mkiswali namuona marehemu mume wangu. Chezo nini wewe?
Na nakwambieni huyo si uongo, huyo ni kweli. Jamani, awe kombe la sahau huyu. Huyu hana kombe la sahau, mapenzi hayasahauliki nyie. Ah, mnajidai tu bwana. Fanya mchezo na mapenzi nini nyie? Mapenzi hayasahauliki. Ukitaka kujua kama mapenzi hayasahauliki kila wakati. Mwenyezi Mungu alivyompenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha kwamba mapenzi hayasahauliki, anasema mkiomba dua hamjamtaja Muhammad, dua sipokei. Mchezo ni mapenzi hayasahaulika nyie. Ndio. Mmefanya ibada hamkumtaja Muhammad wangu niliyempenda. Tena Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio mtume wetu, yeye mwanadamu, Mungu yeye hana mfano, lakini kampenda huyu mja wake. Lakini jinsi alivyompenda kaweka mfumo wote wa kiibada, Muhammad yumo ndani sallallahu alaihi wasallam. Hakuwemo Muhammad ibada hiyo marduda, nenda huko na ibada zako, fanya mchezo nini? Sasa je, wanadamu wanapopendana na wao wanadamu wanapopendana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyajenga mapenzi akasema, almu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd, waumini wanaume na waumini wanawake wanapendana wao kwa wao. Mapenzi yametajwa ndani ya Qur'ani bwana. Wewe unafikiri lazima atajwe mapenzi ya kitandani tu? Ya leo ni siku ya Bob Marley. Wameathirika na Bob Marley. Vijana wameweka rasta, wanajitia kwenye magari ya wazi, wanapita rasta meni, wako tayari walie, bora angekufa fadha. Mpumbavu mkubwa we. Bobu tunampenda, Bobu tunamkumbuka, Bobu, Bobu, utamwona Bobu motoni. Lakini watu ambao wamependana, rajulani tahaba fillah, watu ambao wamependana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ijtama alayhi wa tafaraqu alayhi, wakashikamana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na wakafarikiana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wamependana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na wakafarikiana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa ndo kama hao, Mwenyezi Mungu anaandika mapenzi yao mpaka wanakwenda makaburini. Mtu anakufa karidhiwa na mumewe, mwanamke anaambiwa, mke wangu nimekuridhia, usiwe na wasiwasi, nimekuridhia mke wangu, na kuombea Mwenyezi Mungu akujalie, naondoka, lakini upate mume mzuri zaidi. Tahadhari usije ukachukua mkweche, utajiharibia. Kwa hivyo mwanamke anachukua usia wa mumewe. Katika usia umeruhusiwa kuchukua usia, hata mwanamke uchukua usia wa mumeo uliokuwa mzuri, kamata hapo, ndo pakukamata hasa, shika hapo. Mume gani alokupa usia we? Usia mkubwa mume alokupa, mke wangu, mke wangu, tujitahidi tuhamie shamba twende tukalime. Anakufanya trekta huyo. Usikii mke wangu, angalau njoo usikilize aya, njoo usikilize hadithi. Mke wangu msikilize Mwenyezi Mungu anasema nini. Sikiliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nini. Kwa hiyo waumini wanaume na waumini wanawake wanapendana wao kwa wao, lakini katika kupendana kwao, yaamuruna bilmarufi wa yanhauna anil munkar, wanaamrisha mema na wanakatazana mabaya. Kwa hiyo upate mume atakaye kuamrisha mema akakukataza mabaya, huyu upate mume ambaye muumini mwenzio. Yapo mapenzi ya kiimani, halafu kuna mapenzi ya ndani yamejaa imani. Nikisema mapenzi ya ndani ya kona huko tena, Mapenzi ya kona kona huko. Kama ndo kwetu katika mji wetu, sio darajani tu upite na soko muhogo kajificheni. Ndio. Na yote hayo mapenzi ya ndani pia yameruhusiwa. Na ndo maana yanapofanywa vizuri watu wanaulizana. Na mtu anaweza kuolewa na waume watatu, sio kwa wakati mmoja, eh? Kwa maana ameachika akaolewa tena, ameachika akaolewa tena. Msije mkasema nimeruhusu mwanamke mmoja aolewe na waume watatu. Sawa? Ameolewa ameachika, ameolewa ameachika. Anaweza kutofautisha ndoa zake ipi ilokuwa safi. Kaolewa ndoa ya kwanza, mume mvuta sigara. Mume wangu acha sigara, ndo kwanza anazidisha pakti liko hapa. Mpaka wamefika kuachana hawakuelewana. Mume meno amegeuka mabaya kama muhogo wa bambi. Sigara haitoi. Sawa? Mpaka anaachwa. Kwa maana anaachika kindoa. Kaolewa mwanamume wa pili. Oh, nguvu mdomo. Akiingia hana raha. Bwana nipisha mie huko. Toka yuko nje anaanza kuimba. Yuko nje anaanza kuimba huko. Kuna watu wana waume kama hawa. Yuko nje anaimba, kaweka shati kwenye bega, halafu anaimba. Na nyimbo zile zile za kihuni huni yeye ndo anazozipenda zile. Midamu umechukua hela yangu, utanibeba tu. Umechukua hela yangu, utanibeba mie. Eti mume huyo anakuja nyumbani. Hali hiyo ndio unategemea una mume. Na anapiga na minja ile. Haramu kupiga minja. Yu, umechukua ile yangu utanibeba. Ah! Muhuni mmoja huyo. Haramu kupiga minja. Kimsikia mtoto anapiga minja acha. Leo vijana ukipita na chombo anakusimamisha. Mbali ya siku hizi wameacha hiyo. Hiyo pia imekuwa ndogo. Siku hizi una halafu eti mtu anasimama na chombo chake, mpitile mbali, ni muhuni tu huyu. Simpakie popote, simchukue, usimpe msaada huyu. Muhuni tu. Ukimfundisha siku ya pili kwa kumkatalia ndo atajua kumbe sio heshima kumwita mtu kwa jina kwa namna ile. Na wengine anaitwa hivyo na mumewe. Mwanamke anaweza anakuja mbio utafikiri paka. Maana kashamzoesha, anaambia mimi saini yangu nikikupigia, pamoja na kwamba mnapendana lakini hii ina pahala pake. Sawa? Ina pahala pake, sio kwamba ndo saini ya kuitwa. Hii si saini ya kuitwa, hii saini ya nini? Zaidi ya nini? Nini mnakumbuka nini? Hii saini ya hasusa. Ndio kwa pamoja? Ndoa hiyo ina hasusa, tumezungumza, mmesahau? Ama mnasahau haraka. Hasusa bwana. Vichombozo chombozo. Wepeleleza, ana homa, nataka pilipili kidogo, limau kidogo nkatie. Kwa mnafikiri homa iko huku, tuna kwenye ndoa hakuna homa. Hutokezea siku kuna homa. Imekuzidi homa, wataka vichambuzo, uchambuze chambuze. Kwa hiyo mume kama hana, mke kama hana, tunakuja kulaumiana. Siku hizi mambo yenyewe mume wangu kashakuwa kizee. Mwanamme hasa nasema na uzee wake, mwanamme na uzee wake, anakufa na ujana dume wake.